Ayoma TV tumeshuhudia mchezo wa kombe la fainali, kombe la FA katika uwanja huu wa Sheikh Amri Abeid hapa Arusha. Ilikuwa ni fainali ya aina yake kwa sababu dakika 90 hazikutosha kutoa mshindi, lakini dakika 30 pia hazikutosha kutoa mshindi. Matuta ndio aliamua kuwa Young Africans awe bingwa katika michuano hii. Coastal Union alikuwa akihitaji ushindi sana ili kupata nafasi ya kushiriki kimataifa, lakini hatimaye amekosa. Ila kuna kitu cha pekee ambacho amekionyesha katika siku ya leo. Wametoa mchezaji bora, lakini pia Abdul Suleiman Sopu yeye ndo ameibuka mchezaji bora siku ya leo, lakini amefunga magoli matatu. Tuko na JAMES SAMUEL. Asubuhi tulifanya naye mahojiano, alizungumza ubora wa Coast, akamzungumza Sopu, lakini pia akazungumza mbinu za kocha Mgunda kwamba pengine atakuja kutusurprise siku ya leo, na ile surprise tumeiona. Vipi bwana, uliotea?
Amna, unajua boli ndio maisha yetu. Yani kwa mfano mimi mpira ndo kila kitu kwangu. Yani vitu vingine vinakuja, yani ndio kitu ambacho nakifuatilia zaidi ukiachana na familia yangu, ndugu jamaa na marafiki naweza nikawaweka mbele, lakini mpira ndo kitu ambacho nakipenda sana. Kwa hiyo kwenye kukipenda sana nakifanyia kazi, lakini vile vile najaribu kukielewa na kukifahamu. Kwa hiyo Coast nawafahamu, Yanga nawafahamu vizuri, najua ubora wao uko wapi, najua weakness zao ziko wapi. Ndio maana hata wakati unaniuliza nilikuwa na majibu ambayo nakupa na we mwenyewe binafsi uliona kwamba yamereflect, na ndio maana sasa hivi umenifuata tena kuja kuwa Tomaso wa kile ambacho tulikuwa tumekiongea asubuhi.
Kumalizia tulichokianza. Tathmini yako kwa mchezo ambao tumeushuhudia hapa, magoli 6 tu lakini hayakutosha, hatimaye imekuwa juu ya penalty ikaamua.
Ulikuwa ni mchezo mzuri, ni mchezo ambao unadhihirisha ukomavu, ile dhima nzima ya kusema kwamba ni michuano ya mtoano ambayo mara nyingi hayana blueprint ya kusema huyu ndio ana haki ya kufanya kitu fulani. Yeah, ndio kilichokuja kutokea hapa. Tumeona mara nyingi, yani wakubwa hao wamekutana kwenye fainali, nadhani ni Simba na Yanga mwaka jana, na tumewaona Azam wakicheza na Yanga 2016. Lakini miaka mingine yote out of 7 kuna timu ambazo zimekuwa zimeibuka. Kuna timu zingine hadi saizi hatujui ziko wapi, kama wale Singida United walishawahi kucheza fainali, lakini kuna timu kama Mbao ambao saizi wanacheza ligi daraja ya pili na wameshawahi kucheza fainali ya michuano hii. Coastal Union, mimi namsifu Juma Mgunda, mzee wa minyama. Huyu ni miongoni mwa watu ambao mimi na yes, hilo ni jina lingine, lakini mimi kwangu ni mtu ambaye mwenye heshima kubwa, ni mtu ambaye wachezaji wa Coast wanamfahamu kama mzazi, lakini vile kwa uelewa aliokuwa nao kuhusu mpira na kile ambacho amewahi kukifanya kwenye enzi yake ya uchezaji kimekuwa na msaada.
Wanamuita Guardiola wa Bongo.
Wawajaja kama timu ya kwanza, walikuja kama timu ya pili yenye juniors wengi, wachezaji wao wadogo, lakini haikuwa sababu ya wao kuwaogopa kimbinu, kwa sababu walikuwa wameandaliwa vizuri na kile ambacho walikuwa wamejiandaa nacho kilionekana kwenye dakika 90. Yanga wamedhihirisha ukubwa na ukomavu wao kwenye level ya pressure, kwa sababu penalty kwa mtu ambaye hana ukomavu wa kiasi kikubwa inaweza ikakufanya ukajifeel kama una mzigo mzito na ukaenda pale. Na unaona hata selection ya Yanga kwenye kupiga zile penalty, mchezaji ambaye alikuwa ni junior ni mmoja tu, na yeye alienda kupiga penalty ya pili, Dickson Job ndio alipiga ile penalty, na unamuona kwamba huyu kidogo ni junior, lakini Dickson ana kitu ambacho anacho, uongozi ndani yake. Kwa hiyo ukishakuwa mtu wa kubeba majukumu na uongozi ndani yako, kufanya kitu kama alichokifanya ndio hicho. Lakini kwa Coast, bahati mbaya wachezaji wao wameenda kukosa zile penalty, lakini walitupa fainali bora kabisa. Kwenye fainali 7 ambazo zimepita, mi kwangu naweza nikasema hii ndio fainali ya kwanza ambayo ilikuwa bora, kwa sababu ilikuwa na rekodi nyingi ndani yake zinawekwa. Magoli 6 ambayo yalifungwa, 4 ndani ya dakika 90, na magoli 6 jumla baada ya 120, lakini hat-trick ambayo ilifungwa na Abdul Selemani Sopu ni moja kati ya vitu ambavyo mimi binafsi vilikuwa vinanifanya ni enjoy. Hata nilivyokuwa booth natangaza mpira nilikuwa najiachia mpaka yani nasema sidhani kama kuna sehemu ambapo sikufanikiwa kufika kwenye akili ambayo unajua mi huaga na target, naweza nikawa nasema hii mechi naitangaza kwa uzito, lakini kuna wakati inakufanya mechi ufunguke vile ambavyo unavyotaka.
Unafurahi.
Yani ni mechi ambayo ilikuwa inafurahisha, ilikuwa inakupa sababu ya kusema kutokana na performance ambayo ilikuwa inatokea. Hakukuwa na blunder kutoka kwenye upande, makosa yalikuwa kiuchezaji, waamuzi walikuwa very strict, wana jicho zuri, wanaona vizuri, wanaamua vizuri. Kwa hiyo ilikuwa ni finali nzuri na mimi nimeenjoy booth kwa dakika zote 120, nimeenjoy pia hata penalty shootout.
Zile 30 zilizoongezwa, uliona mbinu za walimu zikitumika au jitihada binafsi za wachezaji? Kwa sababu tumeona kuingia kwa Nkane kidogo kukawa na jambo ambalo limewafanya Yanga wafike kwa mabingwa.
Huwezi kusema jitihada za wachezaji, kila kitu kilikuwa kwenye mpango. Yanga wamefungwa Mwalimu amefanya sabu ya kumtoa beki, anamuingiza mshambuliaji. Alafu yule mshambuliaji ambaye ameingia anaenda kufunga goli. Wewe unawezaje kusema hizo ni kudra? Sio ndele ile, ule ni uwezo, ile ni taaluma ya watu, lazima uwaheshimu. Kwa sababu Yanga walichokifanya baada ya pale ni kwamba tuongeze idadi ya watu kwenye penalty box, tupunguze watu.
Tuna bahati yetu hapa ya kutangaza fainali. Au usifungue sasa.
Kumbe ni bahati. Mimi nizani tuna zawadi tumeletewa.
Ngoja tuifungue.
Sasa tunakula mzigo humu ndani humu wa kutangaza fainali. Tulia, kuliko vitu vingi sana.
Haya ni material.
Haya ni madini.
Watanzania walikuwa wanashibishwa kutokea kwenye hii bahasha.
Kwenye hii bahasha. Jinsi unapoona ilivyokuwa imetuna, ilivyokuwa imeshiba, ndio namna ambavyo yalishiba matangazo ya mpira kwenye mechi ya fainali. Mechi ya fainali ni mechi kubwa, ni mechi ambayo inakuhitaji kufanya maandalizi makubwa na tumeyafanya maandalizi makubwa, tumefanikisha fainali kuchezwa. Of course ilikuwa ni fainali ya kipekee na tumeikamilisha na mwanangu Jimmy. Kwa mara nyingine tena natangaza naye fainali baada ya fainali ya Mapinduzi, tumekuja kutangaza tena fainali ya ASFC.
Alafu na ile Yanga alishinda.
Na ile Yanga alishinda kwa penalti vile vile dhidi ya Simba.
Na kwa penalti. Na leo pia.
Kwa hiyo rekodi zimeendelea kuandikwa dhidi ya Foxes.
Leo dhidi ya Fox, sio Simba. Hawa ni mbweha.
Hawa ni mbweha, wale ni Simba.
Wale ni Simba.
Kule kocha mkuu alikopo Kaze.
Cedric Kaze.
Kule kwa Cedric Kaze, hapa ni msaidizi.
Hapa ni msaidizi.
Kwa mara nyingine tena ameingia kwenye rekodi za kuwa kwenye timu ya Yanga inayochukua ubingwa wa watangazaji nikiwa mimi na JAMES SAMUEL.
Tumalizie na James afu tuje kwa Ramazan Ngoda. James, kwanza unajisikiaje kuwa moja ya watu ambao wameandika historia ya dakika 120 magoli 6, lakini matuta yakaamua nani aende kuwa bingwa, lakini pia ukiwa na pacha wako hapa Ramazan Ngoda?
Mimi najisikia vizuri kwa sababu mimi nimekuwa nikiwasikia watu wakubwa wanafanya hii kazi. Mmoja kati ya watu ambao na appreciate uwezo wake, akina Ahmed Jongo nilikuwa nawasikiliza, lakini sikuwa na uelewa kwa kiwango kikubwa. Kwa nasikiliza tu mpira kwenye radio, kipindi hicho Radio Tanzania unawasikiliza, lakini baadaye tukaja tukawasikia aliyekuwa Mheshimiwa Juma Nkamia, tukaja tukasikia sikia tena watangazaji wengine hapo wengi sana, lakini heshima ikaja hapa zaidi wakina Charles Ila Linkwanga. Nilifanya naye kazi. Mimi ni yule ni miongoni mwa co-worker wangu, ni nimefanya naye kazi mimi.
Yeah, of course. Unajivunia kwamba ulifanya kazi na Charles Ila.
Yeah, najivunia kazi nimefanya. Yes. Nimefanya kazi station kubwa sana. Wakati nauelewa mpira na unatangazwa, nimewahi kusikiliza mpira mmoja Liverpool anakufa kwa Manchester United. Goli anafunga 1. Mata Garcia wanamuita Spanish Guitar.
Manuel Mata Garcia.
Mpira mmoja ulipigwa hivi afu akaruka akapiga semi volley akiwa angani. Beki Skrtel nakumbuka.
That is better.
Anauweka kwenye net afu Chazi anasema sukari kabisa. Kwa nini nimekukumbusha huko? Nimekukumbusha huko kwa sababu gani? Mimi kwenye akili yangu nina hilo goli ambalo Liverpool walifungwa na Manchester miaka kibao imepita. Lakini sasa hivi mimi nafanya hii kazi na kuna Watanzania wanaitika. Mimi simu yangu hapa ina message kibao za pongezi.
Za miamala.
Na miamala itoke wapi? Punguza njaa mtoto wa kike. Hamna miamala. Nimekwambia pongezi. Unajua hela sio kila kitu.
Pengine watu wanapongeza kwa namna tofauti.
Appreciation. Hiki ni kituo kikubwa sana Tanzania. Kikikuamini wamewekeza billions of money, alafu then at the end kwenye final product wewe unatakiwa utie sauti yako. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Mimi namshukuru Mungu kwa hilo nafanya.
Okay, njoo tunamalizia hapa. Pengine fainali hii ndio imekupa mchezaji bora au ulishapata mchezaji bora wa michuano?
Tumalizie na nini? Wewe unataka unigombanishe na watu?